Kwamba Mungu ako na makusudio na maisha yako siku ya leo. Bwana asifiwe. Ukiamini hiyo neno litakuwa lako katika jina la Yesu.
Amen.
So Mungu awabariki sana kwa sababu ya kuja kwenu, kwa sababu ya kuja kwa sababu ya Yesu.
Yes. Ndiyo Baba.
Kila anayekaa katika malango ya Bwana kuna baraka pale. Haleluya.
Amen.
Daudi akasema kwamba afadhali hata akuwe mlinzi katika nyumba ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Kuliko kuwa mahali pengine popote.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo huu wakati ambao uko hapa unazidi kalamu ambazo zinafanywa na wapumbavu huko nje. Bwana asifiwe. Just imagine pate kubwa ya wapumbavu.
Amen.
Yaani kuwa kwako hapa siku moja kunazidi hizo kalamu zenye zinafanywa na wapumbavu huko nje. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Tuingie katika neno la Mungu na najua ya kwamba tutabarikiwa.
Yes.
Katika kitabu cha Zaburi 81,
Zaburi. Psalms
hii itakuwa service ya Swahili, kwa hivyo nitatumia Biblia ya Kiswahili na ili tukaweze kubarikiwa.
Biblia ya Kiswahili.
Bwana asifiwe.
Amen. 31.
Lakini watu wangu, that is 11,
31 10.
acha tuanzie aya ya 10.
Zaburi sura
Zaburi 81 aya ya 10
81 aya 10.
hadi 13.
Yes.
Zaburi 81 10 hadi 13. Neno la Mungu lasema hivi: mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri.
Yes.
Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza.
Yes.
Lakini watu wangu hawakuisikiliza sauti yangu, wala Israeli hawakunitaka. Nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa mioyo yao, waende katika mashauri yao. Sikiza 13.
Yes.
Laiti watu wangu wangenisikiliza na Israeli angeenda katika njia zangu.
Yes.
Tusome 14. Ningewaadhiri adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba laiti watu wangu wangenisikiliza, kwa sababu ningewaadhiri adui zao wepesi kwa wepesi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani tukitaka Mungu aweze kuwashambulia maadui zetu tena kwa haraka, inasema kwa upesi, ni wakati ambao tumesikiliza sauti ya Mungu.
Yes. Ndiyo.
Hapo juu amesema ya kwamba Israeli alitolewa Misri, lakini hapa chini tunaona ya kwamba baadaye hawakuisikiliza sauti ya Mungu, bali walienda kwa ukaidi, ama kwa nini? Kwa kujiambia mambo yao wewe wenyewe, wakaenda kwa shauri zao wenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawakumsikiliza Mungu, na kwa hivyo maadui wakawa juu ya maisha yao kila wakati.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huenda nawe siku ya leo kuna mambo ambayo yamekukalia, na haya mambo ambayo yamekukalia, Mungu akiangalia mambo haya yote yamevutiwa katika maisha yako kwa sababu ya ukaidi wako mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kuna ujumbe ambao ni wa nini? Hallelujah.
Amen.
A message of hope, watumaini.
Tumaini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambayo inasema hivi ya kwamba kama tukimsikiliza neno la Mungu atawaadhibu maadui zetu kwa wepesi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wataondolewa tu kwa haraka.
Kabisa.
Kwa hivyo inanionyesha hivi ya kwamba maadui wengine wakati tunapigana nao kwa muda mrefu, unaona ya kwamba hawa sio kama hata hawana dalili ya kutoweka kutoka kwa maisha yetu. Ni wakati ambao tumeenda kwa shauri zetu wenyewe. Labda mambo ambayo yamekusumbua wakati huu, uko na njia ambazo umeanza kuangalia venye utaweza kuondoa, lakini kumbe njia zako hizo zitamfanya adui kukita mizizi katika maisha yako. Lakini siku ya leo Tukamsikilize sauti ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tukaweza kuangalia mifano kadhaa ya waliosikia sauti ya Mungu na mambo yao yakaondolewa kwa wepesi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja katika kitabu cha Luka 5 aya ya 5 tunamuona Petro. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Watu wakiwa ni Luka 5:5, tusome pale na najua kwamba tutaweza kubarikiwa. Petro ikawa ya kwamba wamefanya kazi usiku wote. Yaani Petro alikuwa mvuvi. Kwa wale ambao hawamjui, kama kulikuwa mtu mmoja aliyejulikana vizuri sana kwa uvuvi ni Simon Peter. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa mvuvi hodari. Lakini wacha usikie hapa venye anasema 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana, tumefanya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha na nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Bwana asifiwe.
Amen.
Amesema tumefanya kazi usiku kucha na saa hii ni asubuhi. Yesu ameingia pale, amewaona. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ameuliza, mumepata kitu? Wakasema, Bwana mkubwa, acha tukuambie, ile mambo yenye tumekutana nayo usiku huu si mambo kidogo. Yes? Tumefanyikiwa na mambo ambayo hatujaiona. Usiku wote hatujapata chochote. Lakini Yesu akawaambia hivi, hebu shusha nyavu zako sasa na utapata samaki. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kuonyesha neno la Mungu venye lilivyo na nguvu. Angalia ile bahari, unataka kuniambia usiku wote hiyo eneo ni wapi ambapo hawakuwa wameshusha na nyavu? Wamekuwa wameshusha kila mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sasa kwa sababu kuna neno ambalo limetoka katika kinywa cha yule mwenye kuumba samaki, lazima samaki wangeng'ang'ana sana ndio waende mahali ambapo Petro ameambiwa aweke neti zake.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jambo ambalo limemsumbua miaka yote ama usiku wote lilimalizwa na sekunde moja.
Yes.
Fanya hivi na utashika.
Kabisa.
Laiti watu wangu wangesikia neno langu, ningewaadhiri maadui zao kwa wepesi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe, ama kwa upesi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Labda kuna mambo ambayo yametusumbua miaka mingi, lakini hatujawahi enda kwa Mungu kumuuliza Mungu, na hili jambo nilienda namna gani?
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Ikawa ya kwamba Daudi kila wakati ambapo alimuuliza Mungu aliweza kupata ushindi ambao ni mkubwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku ya kwanza wakati Daudi alifanywa mkuu wa mfalme, Wafilisti wakajiunga wakiwa wengi sana na ili kwenda kupigana na yeye. Haleluya. Yaani wamesikia kwamba amemwagiwa mafuta akuwe mfalme, nao wakajiunga na ili waende wapigane na yeye. Naye Daudi akaenda akapigana nao, akauliza Mungu, nishuke niende nipigane nao? Mungu akamwambia ndio, enda na utawapiga na utawashinda. Na akaenda akapigana nao akashinda. Wakaenda wakajiunga mara ya pili. Daudi akauliza Mungu, je, niende tu kwa uso wao niende nikapigane nao? Mungu akamwambia enenda, lakini usiende usoni pao, zunguka kutoka nyuma, uende ukae katika miti ya mialoni. Na wakati utasikia kama kuna nyayo za wanadamu zikitoka juu ya miti, anza kushambulia, kwa sababu hiyo ni ishara ya kwamba ni wakati wa kushambulia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hakika ikawa ya kwamba ni hivyo, akapata ushindi mkubwa kabisa. Kwa hivyo wakati mwingine unaona, wakati wa kwanza amepigana nao akiwa ameangaliana nao, lakini safari ya pili kwa neno la Mungu anaambiwa enenda nyuma yao sasa. Najua hawa adui labda amefikiria kwamba utatokea pande hii ya mbele, na kumbe naye Mungu anataka tu wapitie upande wa nyuma. Kama hautauliza ushauri kutoka kwa Mungu, kama hautasikia neno la Mungu, tafadhali usiende hata katika hiyo vita.
Kabisa.
Utapigwa vibaya, utapigwa. Yes?
Yes.
Lakini kwa neno la Mungu ukienda kuna ushindi. Bwana asifiwe. Lazima maadui watapigwa.
Amen.
Ikiwa ni neno la Mungu, lazima lio neno likaweze kushinda kila wakati.
Kabisa. Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Laiti watu wangu wangesikiza sauti yangu, ningewaadhiri maadui zao kwa wepesi.
Yes. Ndio.
Labda Mungu anaangalia mtu ameteseka miaka kama 10 ati ni kutafuta tu penye riziki yake iko.
Mm.
Amejaribu kazi zote zenye zinajulikana katika hii dunia.
Mm.
Na kumbe kama ungemtu Mungu akakaa chini ya miguu ya Yesu umuulize Yesu, mimi kufaulu kwangu kuko wapi? Oh. Angekwambia hata usikae sana.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angekwambia tu fanya hivi, kesho oga mapema, enda kwa duka fulani, nami nitakuwa nimeandaa mtu akuulize kama kuna kazi na utafaulu.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu rahisi, laiti watu wangu wangesikiza neno langu. Lakini ni nani yako tayari kuangalia Mungu? Sisi wote tunakimbizanaga tu na mambo yetu. Hatutaki kujua Mungu anataka nini, tuko na opinion yetu. Mimi niliteseka miaka kama 5 hivi nikijaribu kuwa askari. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka nikang'olewa hii meno nikajua kwa askari siwezi chukuliwa. Ndivyo sasa nikaachana na hiyo, nikaenda kuuliza Mungu mambo yangu sasa.
Mm.
Yaani unaenda kwa Mungu wakati umeenda hata hasara. Years of wasted, it inaitwa a time of wasted years. Yaani wakati wa miaka iliyopotea. Sasa hiyo ni miaka ya kupotea.
Mm.
Kwa sababu gani? Hauulizi Mungu kile ambacho unaona katika mawazo yako ndicho unakimbizana nacho. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilishangaa sana kusikia John Hagee, na ni mhubiri ambaye ni maarufu sana, akisema kwamba alifanya kazi ya Mungu. Si hata sisi tunasema ni kazi ya Mungu tunafanya miaka 15.
Ndio.
Wakati ilianza kumlemea akaenda akamuuliza Mungu, kazi yako hii inakuwa ngumu kwangu, sijui nini. Unajua Mungu alimwambia namna gani? Mimi si kukutuma hiyo. Sio mimi niliidhinisha hiyo. So you have been, umekuwa ukifanya kazi zako na mambo yako kwa miaka 15. Unafikiria hiyo ni miaka kidogo? Bwana asifiwe.
Amen.
Huenda nawe labda unasema kwamba ninatumikia Mungu, lakini ni wanadamu walikuweka kwa mahali fulani. Haujawahi uliza Mungu na hii. Unajua wanadamu hupeana kazi ama hamjaijua? Hata watu wameambiwa na nyanya zao, si uende tu ujipeleke kwa mtu fulani, anaweza kuwa mume mzuri sana kwako. Si ndio?
Ndio.
Oh? Ishaikuwa hivyo. Haleluya.
Amina.
Wengine nao ndio hao wanaambiwa ya kwamba enda ufanye wewe venye unatoshana hivyo, kazi yako sasa ni kuwa bouncer. Ameenda gym vizuri. Kuwa bouncer wa kukaa kwa mabaa za watu. Na labda sasa hizo muscles zake kuna mahali ambapo Mungu alikuwa anatamani zikue na ili apate faida. Kwa hivyo chenye anapata pale ni hasara na kupigana na watu na kukasirishana na watu, na mara mwisho asipojiangalia vizuri jehanamu inamgoja, kwa sababu kuna sio kazi zote ambazo zitakuruhusu kuingia mbinguni.
Mm. Mm.
Wewe kuna venye Mungu alikuumba. Unaona wewe venye uko saa hii, kuna manyua yako.
Yeah.
Wakati tulinunua ile inaitwa nini au generator, tuliangalia kuna manual yenye ilikuwa inatuonyesha penye kabeti kataka. Na hiyo ni inaitwa manual ya mwenye alitengeneza hiyo, alikuwa ameitest na akajua betri ikikaa hapa ndipo itakuwa mzuri, na hii betri ikuwe ya volti fulani, na hii betri ikuwe ni aina fulani specifically.
Hizo. Yeah. Mm.
Sio yenye wewe utataka, ni yenye mwenye alitengeneza aliona, kwa sababu amepima kila kitu.
Kabisa.
Na anakwambia moto itoke hapa ikuje hapa, na hii nini na hii, anakuonyesha hapo. Na wewe kuna venye uliumbwa na Mungu. Mwenye alikuumba ndiye anakuwa na hiyo sheet. Nasema huyu atakuwa mwimbaji, na uimbaji wake nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, atumike hivi. Lakini na wewe labda hutaki hivyo. Sasa hebu niambie, mtawezana?
Mm.
Maadui zako watawahi toka kwa kichwa chako? Kwa sababu kila kitu utakuwa unajaribu, unashindwa. Unajaribu hii, unashindwa. Unajaribu ile, unashindwa. Unajaribu hii, unashindwa. Unajaribu ile. Kwa sababu gani?
Kile ambacho ungekaa chini ya yule ambaye alikuumba, mwenye ako na hiyo list ya mambo yenye unaweza fanya, akwambie, haukuwahi kaa. Bwana asifiwe. Na huwa tunajuaje sauti ya Mungu? Bwana asifiwe. Huwa tunajua namna gani sauti ya Mungu? Sauti ya Mungu hujulikana kwa kitu ambacho tunaita meditation. Meditation ni ile kutafakari, na ni kutafakari neno la Mungu. Hakuna kitu ingine yenye itawahi kuja ikiuke hii. Ikikiuka hapa ujue ya kwamba hiyo si ya Mungu. Hiyo si ya mwenye alikuumba. Manyo yako iko hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Venye uliumbwa iko hapa. Haleluya.
Amen.
Si kuna neno huwa unasikia hapa na unasikia hiyo ni neno langu. Hiyo ni sauti ya Mungu. Na nikupa siri moja. Unaona zile jumbe zote zenye huwa unasikia kwa wiki. Wacha sasa kukuja hivi venye mmekaa, ukiwa umeweka mikono kwa mfuko. Kujeni na kitabu na karatasi ili unaandika chenye umehubiriwa, alafu uende nyumbani uiweke kwa matendo. Si Mungu amesema labda tusaidie watu.
Ndio.
Sasa ukienda nyumbani uende ukiona venye Mungu alisema leo, uende ufikirie, na sasa na mimi katika hali yangu hii kuna mtu ambaye anaweza pea msaada, sina pesa, yes, lakini kuna mtu fulani ambaye anakuwa mahali ni mkongwe, na chenye nitafanya leo nitaenda kwake nimfulie nguo zake zote, nifagie huko na nimwache akiwa salama. Bwana asifiwe.
Amen.
Umesaidia ama haukusaidia? Lakini neno la Mungu husema hivi ya kwamba anayesikia neno la Mungu na hafaweki katika matendo ni kama mtu ambaye anajiangalia kwa kioo na anasahau yeye ni mtu wa aina gani.
Kabisa.
Lakini kufurahi ama kubarikiwa ni yule ambaye husikia neno la Mungu na kuliweka katika matendo, na baraka zake zimeandikwa hapo.
Katika jina la Yesu. Yes.
Lakini sasa watu wengine ni kukaa tu hivi kusikiza tu saa hii, hiyo ni neno langu, alafu ukigonga hiyo frame labda hata hutakumbuka na hautafanya chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi wakati nilikuwa naoa huyu sikuwa na pesa, lakini nilisikia neno la Mungu na nikajua huo ni mwaka wangu wa kubarikiwa. Unaweza niuliza nilijuaje? Nilienda tu kwa revival moja, ni masomo hata ni ya kanisa ingine, si kanisa yetu. Nilikuwa nimeketi tu hivi nikasikia sheria zikisomwa venye Mungu alikuwa amewaahidi Waisraeli ya kwamba mtu anapofanya kazi usilalishe mshahara wake, jioni lazima umlipe.
Okay.
Hiyo ni Mungu alikuwa amesema. Na mwenye alikuwa anatuhubiria akasema, kama wewe umetumikia Mungu, sasa anza kumdai ya kwamba Mungu, kwa sababu nimekutumikia vizuri, jioni yangu ni hii.
Yes.
Na sasa naitisha nini? Mshahara wangu unilipe. Na mimi nikaelewa ndani yangu nimetumikia Mungu kwa ujana wangu. Ujana wangu mimi kwa neema ya Mungu sikupoteza, nilikuwa natumikia Mungu. Bwana asifiwe. Na ningeenda kanisani mapema nihakikishe viti zote zimepangwa. Kama wamama hawajafagia ninafagia na naosha kanisa, kisha naenda najitayarisha na kuja nakaa kanisani. Kazi zote, kila kitu yenye imekomba kanisani, kama ingekuwa hivyo, mchungaji hakuwa na namba ya mtu mwingine wa kuita, ni mimi tu. Maina, hebu kuja ufanye hii kazi, kufyeka miti nini, vitu zote za hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilijua ya kwamba oho, kama Mungu umesema kwamba wewe hulipana, jioni yangu ni hii, mwaka huu ukiisha, naomba ya kwamba mimi sasa niende hiyo level nyingine. Na Mungu alifanya hivyo ama hakufanya? You can see the evidence. Huyu mkubwa tu hivyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hakuwa mdogo. Hallelujah. Alinipa tu mzima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka niwaambie hivi, neno la Mungu linapokuja kwako na uliamini, litakufanyia kazi. Laiti watu wangu wangesikia neno langu, kama wangeisikia sauti yangu, ningemaliza maadui zao kwa wepesi. Unaona mambo yenye yanakusumbua? Just imagine, solution iko hapa. Suluhisho ya hiyo yenye inakusumbua haiko mbali. Sauti ya Mungu ndiyo hii.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana mkubwa, tumefanya kazi usiku wote. Nani aliwaambia mfanye hiyo yote? Mungelala vizuri kanisani. Saa hii asubuhi tungeletana na nyinyi tu mkuje mvue hizo samaki zenye mmevua. Kwa kifupi hivyo ndivyo walikuwa wanaambiwa zeti. Wangelala kwa kesha vizuri. Sasa wakienda nyumbani wangekuja na hizo neti zao, wamuulize tunataka kwenda nyumbani na samaki, tufanye aje? Awambie sasa msio na wasiwasi, ingieni, tegeni pale alafu mkuje tuende. Wepesi unaletwa kwa neno la Mungu. Ni wangapi ambao wameenda kwa shule ya kibiashara na wako na madigrii? Hata mwaka huu kuna wengine. Na huwa wanachukua digrii, wanavaa digrii kila mwaka. Hakuna hiyo shule. Shule za kibiashara zinafundisha watu biashara kila mwaka. Hata mwaka huu kuna intake na watagraduate wengine. Digrii mingi maelfu. Lakini niambieni, ni wangapi wenye wako na digrii wenye wako katika biashara saa hii? Ama hawatoki hapo, wanakuja wanaandikwa na muhindi mwenye hakusoma labda, si ndio? Hakusomea sheria mambo ya Kenya, si ndio? Lakini amekuja labda amewaajiri. Mwingine wanakuta ya kwamba ni kweli ako na degree zake, lakini yule ambaye mumwandika ni mtu ambaye alianzisha tu biashara tu kutoka shambani. Yeye hata hajaingia shuleni. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata katika kuangalia kile ambacho unasomea, watu hawakuuliza Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi kuna kitu kimoja ambacho nilikaa nikipotea, nikikataa. Haleluya. Na nikuwa wa muangalizi wa kazi za Mungu. Hata kupewa pewa cheo kanisani sikuwa nataka. Nitaka nikae nyuma na nisupport watu tu wakiendelea na mambo yao. Bwana asifiwe. Lakini sasa sauti ya Mungu nayo, hata ukikaa katikati ya watu ama ukikaa wapi, itakutafuta. Bwana asifiwe. Na mjue hivi, Mungu hang'ang'ani na mtu siku zote. Kuna wakati ambao sasa atasumbuana nawe na aachane na wewe, sasa uende njia zako, na wewe kufaulu kwako na kuambia itakuwa ngumu. Kuna watu wengi, kuna mmoja ambaye alisema ya kwamba utajiri mwingi hauko katika gold mine za, yani migodi ya South Africa ama kule Urusi mahali ambapo uranium inachimbwa. Bwana asifiwe. Na hata haiko kule Kongo kwenye kuna diamond na vitu zingine, lakini utajiri mkubwa uko makaburini. Najua uko kwa makaburi kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye angekuwa mkubwa kabisa, angefanya mambo makubwa, alikufa na hiyo hereji na ako kwa kaburi. Mtu ambaye angekuwa mwalimu mkubwa mwenye angesomesha tu hivi, kwa sababu ako na neema ya Mungu ya kufundisha, akikufundisha hivi huwezi kosa kuelewa, kwa sababu anafanya hivyo kwa anointing yenye ako nayo. Saa hii wacha hii technicality ya kwamba mtu amekosa kazi nyingine, walimu ndio uko na market, anaanza kufundisha. Si tu unaona? Kwa hivyo unafunzwa technically, sio out of anointing na experience yenye Mungu amepeana. Na mnalaumu watoto hawaelewi. Ni kwa sababu kila kitu imechanganyika. Wengine ni madaktari na tumeona wengi wamekuwa wauaji. Kwa sababu hakuwa hiyo field si yake, hana hiyo huruma yenye inakuwa na daktari. Najua kuna venye wewe uliumbwa. Nimekwambia manyua yako iko na Mungu. Bwana asifiwe. Labda mtu mwenye anafanya hivyo ni mtu wa, kama angechukua power saw kukata miti huko forest, angekuwa tajiri, angekuwa mmoja bilionea. Na huyo sasa ndiye anakuja tu achukue scalpel akuchinje tumbo. Ndio anasahau makasi ndani ya tumbo hao. Kwa sababu ameona hakuna kazi nyingine yenye ako nayo, kazi ni hiyo. Bwana asifiwe. Mnaonaje? Haleluya. Huenda mambo yenye tunafukuzana nayo saa hii kwanza tungeenda tu mbele za Mungu, tungemaliziwa mwaka uliopita. Na bado ndio haya yanatusonga saa hii.
Na Mungu asipokuja haraka, hata mwaka huu utaisha, hata huo mwingine, hata huo mwingine. Daudi ikawa ya kwamba ati miaka mitatu, si tulisoma hapa juzi, miaka mitatu mfululizo. Hiyo ni kitabu cha Samueli. Miaka mitatu mfululizo kukawa na kiangazi katika Israeli. Mwaka wa kwanza wakaassume labda mvua imekosa tu mwaka huu. Mwaka wa pili wakasema labda mwaka huu mwingine mvua itanyesha. Mwaka wa tatu wakati ilienda kiangazi mfululizo hivyo, miaka mitatu ya kufuatana, Daudi akaona hapana, hapa kuna kitu. Ndipo alienda kwa Mungu kuuliza, Mungu, ni nini hii inafanyika? Akaambiwa na Mungu, sasa hiyo inafanyika kwa sababu hii. Wagibeoni ambao mlifaa kuwalinda, kwa sababu kumbuka Wagibeoni walikuwa wamedanganya Joshua miaka 500 ilikuwa imepita, wakati walikuwa wanaingia Canaan. Joshua akaahidiana na Wagibeoni ya kwamba watakaa kati yao, watakuwa watumishi wao. Lakini miaka imepita, Sauli akiwa mfalme ameanza kuua hawa Wagibeoni. Na Mungu akaangalia hivi na akaona hiyo. Wagibeoni wakawa wako na hasira. Na kwa sababu Mungu ndiye shahidi wa kila agano linaloandikwa, miaka mitatu mfululizo hakuna mvua. Daudi alipouliza akaambiwa ni kwa sababu ya Sauli na mikono yake yenye damu, kwa sababu waliwaua Wagibeoni. Unataka kuniambia hata mwaka wa 4 mvua ingenyesha, na wa 6 na wa 10, miaka hata ingeenda 100, kwa sababu Mungu alikuwa ameamua ya kwamba hawa kwa sababu ya makosa yenye wamefanyiwa na haijasuluhika, lazima tu hii iendelee. Just imagine, miaka mitatu ilipotea kwa nini? Si afadhali ingepotea mwezi mzima muone Januari huwa inanyesha na raundi hii haijanyesha. Mtu aende mbele za Mungu aulize ni nini. Na Mungu angemwambia hata kama ungekaa miaka 10 bila kuuliza hii venye umeuliza saa hii, bado hakungenyesha. Kwa hivyo umefanya vizuri, umekuja baada ya mwezi mmoja. Sasa nawe nikuulize, ni nini ambayo imedumu hapa tu juu yako na hujawahi uliza Mungu, Mungu, kwa nini hii vitu hii, kwa nini ikae hivi? Nielekeze. Kama ni ya kuvumiliwa, unipe neema ya kuvumilia. Sisemi ya kwamba hakuna mambo yenye unafaa kuvumilia. Mnanielewa vizuri? Lakini kuna mambo yenye ilikuwa iishe tu mwaka wa kwanza na sasa imekuamilia miaka.
Kabisa.
Sasa hiyo yote nayo halafu. Yaani tuendage tu hivyo, tuasiu mambo ni mazuri.
Mwane.
Mimi nimekataa sasa. Nitauliza tu Mungu ni kwa nini hii ifanyike namna hii. Mungu ataleta suluhisho katika jina la Yesu.
Amina.
Laiti watu wangu wangesikia sauti yangu, ningemalizana na hao maadui zao mapema.
Kabisa.
Kwanza anasema kwa wepesi, yaani asubuhi. Siku hizi wanasema asubuhi. Yes. Kuliko sasa nyuma nyuma, ambapo wakati ambapo umeteseka sasa ndio unaambiwa kama John Hagee after 15 years, miaka 15 ya kwamba mimi sikuidhinisha hii. Habari yenu.
Nzuri.
Sasa mtafanyaje?
Tutamuuliza Mungu.
Oh, mtauliza Mungu.
Hakuna kunyamaza tena.
Hakuna kunyamaza tena. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikuonyeshe venye sauti ya Mungu ni mzuri.
Ndio.
Wakati mwingine nayo kukawa ya kwamba unajua watu wa Kanjo, si mnawajua mpaka leo.
Mm.
Watu wao wa municipal wa kuokota kodi, kuokota pesa.
Mm.
Si mnawaelewa? Hawajaanza kuwa hatari saa hii. Walikuwa wabaya mpaka kitambo.
Okay.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema hivyo kwa sababu wakati mwingine yani kila mtu anawajua na anaogopa.
Mm.
Unaweza chukua tu nyanya za nyanya mzee, wachukue nini kwa sababu amekosa kulipa shilingi 20 ya kibanda. Si ndio tunawajua hivyo?
Ndio.
Sasa wameingia hekaluni, na hekalu kulikuwa kila mtu anatoa tax, anatoa nini? Hiyo kodi. Bwana asifiwe. Na sasa Petro alifanya hivi, alifanya vizuri. Badala ya kujificha ficha hao watu, alienda kwa Yesu akamwambia, we, kodi inatakikana.
Mm.
Na sasa tufanye namna gani? Wamekuja leo. Na sasa tutafanya namna gani?
Mm.
Yesu alimwambia fanya hivi, uchukue duano,
Mm. Mm.
ukimbie Kwa bahari.
Mm.
Samaki wa kwanza mwenye utavuta juu hivi uangalie kwa mdomo wake utakuta senti 2.
Yes.
Ukuje ulipe yako na ulipe yangu.
Yeah. Hallelujah.
Just imagine pesa Yesu ndiye anajua ziko wapi. Just imagine anajua ziko wapi. Sisi na akili yetu kidogo tunafikiria pesa ziko kwa biashara. Na wakati mwingine biashara zimetupeleka maneno. Sisi unajua zimetufanya maneno.
Eh. Mm.
Nikisema kufanywa maneno ni wakati ambao inaweza kukushusha chini hivi mpaka sasa ushindwe niko wapi hapa.
Kabisa.
Watu wameungua.
Mm.
Biashara inakuwa kubwa na in the next morning hakuna kitu.
Mm.
Imeibiwa. Hallelujah.
Amen.
Akaunti za benki zinakuwa mnono. Siku moja watu wanaziiba.
Zimekonda.
Kwa hivyo sasa unaona, yeah, mambo hufanyika.
Yes.
Shamba mahindi inakuwa wakati imekaa hivi sasa imebakisha wiki moja kuvuna. Moto ndio hiyo imepitia hapo, ama ngano mpaka chini.
Mm.
Mabuoni unaweza iona ikiwa nini hivi. Yes, hapa ni sehemu za mabuoni. Kwenda kuangalia, kumbe panya wameishi huku chini.
Mm.
Unavuta hii, hakuna. Unavuta hii, hakuna. Unavuta hii, hakuna. Panya walishughulikia. Lakini kumbe Yesu ndiye anajua kwenye pesa ziko.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kumbe anajua samaki wa kwanza. Kwa hivyo najua kwamba Petro alikimbia akaenda akafanya hivyo. Juu alikuwa mtu wa imani. Akachukua hizo sente. Hata samaki unaweza mtoa duano vizuri umrudishe kwa maji, kwa sababu kazi yeye ndiye alikuwa tu wallet ya hiyo siku.
Yes.
Wewe si samaki ulikuwa unahitaji, ulikuwa unahitaji samaki uende nao kanisani. Samaki ulete hapa. Ati hii wacha kwanza turuke ruke hapa alafu nitaenda nayo. Wallet yako inaweza kuwa hiyo samaki. Wallet yako inaweza kuwa tu chochote.
Yes.
Kumbe Yesu ndiye anajua iko wapi. Nilikwambia wazazi wangu walienda wakaomba shilingi 1000 ikiwa imekosa.
Mm.
Wako na pesa zingine wanaenda chama na hakuna pesa, hawajui wakope nani. Wakafunga tu mlango wa duka, sasa hiyo wamechukua kila kitu yenye ilikuwa imeuzwa na bado pesa hazitoshi. Mwambia Mungu, mimi namtuma mke wangu anaenda chama, hatujui tukope nani, lakini njiani ama wakati atakuwa amefika, wewe mwambie cha kufanya, juu hakuna kingine cha kufanya. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Kufungua hivi na Mungu unajua sasa amekuangalia tu uangalie chini.
Mm.
Najua hata unaweza fungua na uangalie juu.
Mm.
Lakini saa hiyo anakuambia uangalie chini. Fungua hii hivi, upepo inaleta elfu.
Hallelujah.
Yesu ndiye anajua ziko wapi. Sasa ubaya tunababaikaga. Sasa kama wangebabaika alafu mzee ajifiche ili masaa ya mama atajituma tu mwenyewe. Akiona time yake inapotea atajituma mwenyewe. Hakungekuwa na suluhisho.
Mm.
Na wewe ni kitu gani ambao huwa unaambiwa na Mungu? Laiti ungeisikia hiyo tu. Unaona hiyo yenye unajaribu kukimbia. Hiyo tu kama ungeisikia, ungefaulu, tungefurahia. Hata sisi tungesaidika na wewe sana. Kwa sababu gani? Hakuna kitu kizuri kama kukaa na mtu mwenye usikiza sauti ya Mungu. Kwa sababu faida zote zikipitia hapo na wewe utaridhika.
Mm.
Huwa wanaathiri mpaka maeneo yao. Naona kama hamunielewi.
Tunaku.
Kitabu cha Ayubu 22 hadi 29 huwa inasema hivi ya kwamba ati na kwa usafi na utakatifu wa mikono yako hata mwenye dhambi ataachiliwa.
Yes.
Yaani Mungu anasamehe mtu kwa sababu naangalia hivi anaona, na kwa sababu wewe mko na Kim. Bwana asifiwe. Kwa sababu tu mko na Kim, sitakuuliza. Atakuombea tu na anakuombea, unaachiliwa kwa usafi wa nani? Wa mikono. Haleluya. Mchani niwatafutie hiyo neno kwa sababu inaweza kukusaidia, inaweza kuwa neno lako siku ya leo. Niliwaambia kwamba mtu huchukua tu neno lenye Mungu analeta. Na hakuna mwenye anachukua neno. Hiyo neno yenye nilisikia nikaamini ikanifanyia kazi, tulisikia tukiwa wengi na kuna watu wenye hawakutoka na kitu hapo. Unataka kuniambia hawakuambiwa? Bwana asifiwe.
Si waliambiwa pia? Lakini utofauti ukawa nini? Bwana asifiwe. Aha. Ni aya ya 30. Ayubu 22 aya ya 30 ndio inasema, he will even deliver one who is not innocent. Yes, he will be delivered by the purity of your hands. Hallelujah. Ya kwamba atamuokoa hata yule ambaye ni nani? Hata yule mwenye ako na hatia ataokolewa kwa sababu ya usafi ama utakatifu wa mikono yako. Bwana asifiwe. Yaani nikusomee tu kwa Kiswahili kwa sababu ni vizuri. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tutalisikiza neno la Mungu. Tutajaribu kulitafuta ili likuwe tu la baraka kwetu. Ndio, wacha niwasomee kwa Kiswahili. Atamuokoa na yule asiye na atamuokoa na huyo asiye na hatia. Naam, utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ni kama inatafsiri, si ndio? Haleluya. Kwa hivyo sasa wacha nikwambie, ukitaka vizuri ni wakati ambapo unatembea na watu ambao husikiza sauti ya Mungu, kwa sababu hata nayo watakuchochea kufanya kitu yenye Mungu anataka. Haleluya. Bwana asifiwe. Mambo mengine tulijifunza na watu ambao husikia sauti ya Mungu. Wangesikia sauti ya Mungu watakwambia, hebu soma mahali fulani, na ukisoma hiyo neno ukienda hivi linakuwa msaada kwako. Mimi kuna mzee ambaye hata alikuwa ameniambia maneno mengi ya Mungu mpaka nilikuwa namuogopa. Mpaka sasa nilikuwa namuhepa. Sitaki sana mambo ya juu ananiambia tu ukweli. Unajua wakati mwingine watu hawapendi ukweli. Akiniambia hivyo kuna mambo mengi sana yenye akiniambia hivi hata kama nitapinga pingana na yeye, nikienda huko nje ninakuta ya kwamba kumbe maneno yenye aliniambia ndio haya. Haleluya. Mpaka nikajifunza kumpenda. Na mpaka siku ya leo ni rafiki yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sauti ya Mungu tujifunze kumtafuta, kutafuta uso wa Mungu. Na tulisema hapa wakati mwingine ya kwamba ili ujue sauti ya Mungu ni wakati umetembea naye kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Na nikapeana mfano. Saa hizi wewe dada yangu Alpha, nikikupigia simu unaweza uliza sana huyo ni nani? Yeah, unajua sasa kitu kimoja, okay, amesema vizuri, kama sikufahamu nitakuuliza. Na kuambia saa mimi hivyo venye naongea, nikikupigia simu na simu ambayo hata hujasave, si ndio? Utauliza mara ngapi ya kwamba kama ni mimi, kama ni mimi. Utashindwa sana ni ya kwamba ni mimi naongea. Yeah, hawezi shindwa kwa sababu gani? Amenijua sasa. Amesikia sauti yangu muda mrefu, ameijua. Sasa naye Mungu sio utoke msituni. Bwana asifiwe. Sasa anasema msituni ya kiroho. Sio watu wote watasikia sauti ya Mungu. Ni wale ambao wamejifunza kukaa chini yake. Huwa unaomba, na wakati katika maombi kuna suluhisho zenye huwa unapewa na ukizifuata zinafanya kazi na unaelewa kwamba hivyo ndivyo Mungu anaongea. Bwana asifiwe. Juu sio lazima usikie ati sauti kubwa ndio ujue ati kwamba huyo ni Mungu. Bwana asifiwe. Do you know wakati mwingine hata Mungu huweka tu ukweli ndani yako. Uwepo wake unapokuja, kweli zile zilizoko ndani yake zinakuwa ndani yako tu automatically. Na ndivyo hata wakati mwingine unaweza uliza mtu, na umejuaje ya kwamba ni Mungu amekuambia? Ye hatajua amejuaje, lakini anajua. Yaani sijui lakini najua. Daudi akasema, and this my soul knows very well. Ya kwamba na hii nafsi yangu inaijua vizuri sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kujua kwa nafsi si kujua kwa kusikia, sio kujua kwa nini, sio kujua kwa kuona. Nafsi yako inaanza kuelewa kweli za Mungu zikiwa ndani yako, ni kwa sababu hivyo ndivyo yeye alivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Musa mambo yenye alikuwa anafanya na Mungu alituandikia kitabu cha Mwanzo. Haleluya. Na vitabu zingine. Kwanza kitabu cha Mwanzo, Musa hakuwepo mambo yale yakifanyika. Lakini ukiangalia vizuri kati ya Musa na Adamu, wakati ambao dunia ilikuwa inaumbwa, ilikuwa miaka mingi sana yenye ilikuwa imepita. Bwana asifiwe.
Wengine husema ni miaka 500. Lakini alipoenda mbele ya uwepo wa Mungu kwa muda mchache kabisa, alikuwa amejua kenye kilifanyika dunia ikiumbwa na matukio yote na hadithi za watu wenye walikuwa hata mbele zake akaandika, kwa sababu zile kweli wakati uko mbele za Mungu, ambaye na Mungu mwenyewe, Mungu huwa hapimii na masaa. Kwa hivyo mambo yenye yalifanyika miaka 500 unaweza ijua hata kwa usiku mmoja, kwa siku moja hivi. Bwana asifiwe. Na akaandika hayo yote kwa sababu gani? Ukweli ulioko ndani ya Mungu ilikuwa tu inamuingia na anaandika vile. Bwana asifiwe. Yohana Mbatizaji naye vile vile, naye akiwa katika uwepo wa Mungu aliona miaka ambayo ni hii 2000 yenye tuko saa hii, ameiona tu vizuri na akaandika. Na hatuwezi ruka hiyo maneno yenye alisema. Wacha uone tu. Hatuwezi ruka hiyo. Yeye aliiona na ni ukweli. Bwana asifiwe. Naomba tu katika jina la Yesu Kristo tujifunze kusikia sauti ya Mungu. Tujipeane katika maombezi kama haya. Na hapa tu ndio tutaanza kuzijua sauti ya Mungu. Tutajua huyu mchungaji sauti yake inakuwa gani. Tutajua maelekezo yake. Wakati mwingine atakukanya kitu, wakati mwingine atakufanya hiyo usifanye na unakosa. Wakati mwingine anakwambia, anaweza kuja tu na ni wakati ambao labda unaenda kalamu mahali, akwambia leo usiende hiyo kalamu, kaa hapa ufunge. Anajua ni kwa nini. Wacha kufanya hivyo. Bwana asifiwe. Sauti ya Mungu inapokuja, wewe kubali ya kwamba huo ni ukweli na inafaa kuwa hivyo. Tuko pamoja? Haleluya. Pastor Joseph Prince akipeana ushuhuda wake alisema kuna siku ambayo alilala kwa hospitali kwa sababu alikuwa anasikia tu ndani yake anaambiwa tu, hii mchele usikule kwa haraka, usikule kwa haraka. Naye saa hiyo njaa ndio wakati inamfanya hivi. Si mnaelewa? Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati tumbo inaguruma hapa kwa sababu ya njaa na ni hiyo sauti hata wewe unaifinya, wewe wacha. Yes? Lakini kwenda kufanya hivi hata safari ya kwanza tu mchele penye ilimkwama ilibidi aende hospitali. Kwa hivyo hata mchele umeiacha na umeenda hospitali. Unajua Mungu anaangalia wakati ambao mashambulizi ya yule muovu yako tu hapo, na huwa anajua. Penye alikuja akaambia Kaini, Kaini, uovu umekukaribia sana na uchunge sana ili ufanye nini? Ili ushinde. Kwa sababu Mungu aliangalia ya kwamba Ibilisi amepangia huyu jamaa kukosana tu na Mungu. Kwa hivyo Mungu anakuja tu kivyake anakuambia kwanza. Lakini sasa na sisi ni akina nani? Bwana asifiwe. Mimi nishakiuka sauti za Mungu mara kadhaa na nimeona matokeo. Wengine kwanza nalipakwa tu siku hiyo. Na si kitu kizuri na kuambia. Siku nyingine nimesikia kwamba funga leo na ni asubuhi mapema, lakini kaugali kako hapa hivi, nataka nikule niende kazi. Nikasema na leo si siku yenye huwa nafunga, si Mungu tuko na wewe hiyo siku yenye ya kawaida. Kumbe hata wakati niko kwa kazi ndio napigiwa simu, mtoto ni mgonjwa sana. Wakati nilikuja, kumbe Nakuru kulikuwa na ugonjwa yenye ilikuwa imetokea, ilikuwa inashika watoto. Ugonjwa yenye ni mgeni, haikuwa inajulikana. Juu madaktari wengi walikuwa wamejaribu kutibu na madawa zenye wanajua zinakataa. So watoto kadhaa wakafanya nini? Walikuwa wameenda. Na sasa wangu naye ameshikwa na hiyo ugonjwa. Na nilipokuja kushika tu mkono mtoto hivi, ndani yangu nilijua chenye kilikuwa kinafanya niambiwe. Bwana asifiwe. Na kwa neema ya Mungu, hata kama sikuwa na pesa ya kupeleka mtoto hospitali, kwa sababu wakati huo nilikuwa maskini vizuri, ibidi tu niombee mtoto, na analia usiku wote, na ni mtoto mkubwa, kwa sababu ya maumivu na uchungu. Lakini kwa neema ya Mungu yeye hakufa kama watu wengine. Mungu alinihurumia, mtoto aliishi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa tujifunze, au maadui wengine wenye wanakuja wanakutesa, Laiti tu ungesikia sauti ya Mungu, suluhisho lake liko. Mungu ako na suluhisho kwa kila jambo. Ndiye anajua msaada wako uko wapi. Ndiye atakwambia enda mahali fulani, fanya hiki, fanya hiki mwanangu. Biblia husema kwamba utasikia sauti ya Mungu ikikwambia hii ndiyo njia ya Bwana, na ukaifuata. Utasikia sauti nyororo inayokwambia ikiwa nyuma yako, enda, hii ndiyo njia ya Bwana. Bwana asifiwe. Hiyo sauti ndiyo nimekuambia kuihusu siku ya leo. Na sisi wote tukajipange kuisikiza hii sauti, kwa sababu ni sauti ya Mungu na itaweza kutuletea faida maishani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitakuwa na mambo mengi, naomba tukaweze kuinuka sasa, tukaweze kumwambia Mungu, Mungu utusaidie kuielewa na kuijua sauti yako, na hata umuombe kuitii. Bwana asifiwe. Kwa sababu kusikia ni kitu kimoja na kutii ni kitu kingine. Nimekwambia hasara zenye mimi nishaipambana nazo wakati ambao nimesikia na wakati mwingine nimejipea visababu, na kumbe hasara iko hapa tu mlangoni. Bwana asifiwe. Sasa anza kuambia Mungu ya kwamba akakufunze jinsi ya kusikia kutoka kwake. Bwana asifiwe. Baba, asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako.
Haleluya.
Watoto wako mfalme wako mbele zako mfalme, tu sote mfalme tukiomba ya kwamba rehema zako zikaweze kuwa juu ya maisha yetu. Wewe ni Mungu baba yangu usiyeshindwa, wewe ambaye ni mwaminifu mfalme, utatuwezesha katika kila hali. Baba, wewe ambaye unaweza mambo yote, ukatufunze mfalme katika jina la Yesu, jinsi ambavyo mfalme tunaweza sikia sauti yako na kuitii katika jina la Yesu. Tubariki kwa uaminifu mfalme, tubariki kwa utiifu baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linapotushukia Bwana, tukaweze kuiweka katika matendo katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, na ili tukaweze kuweka maneno haya kwa matendo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba siku ya leo na tumeahidi siku ya leo ya kwamba tutaisikiza sauti yako, ya kwamba Bwana tutakufuata, ya kwamba tutauliza kutoka kwako. Oh Baba yangu, tusaidie. Msaada wetu uko wapi mfalme? Katika kila hali ambayo imetukalia siku ya leo tuko tayari. Nena nasi Baba yangu, nena na maisha yetu mfalme, nena nasi tunaomba, nasi mfalme tutaifuata sauti yako katika jina la Yesu Kristo. Laiti watu wako wangesikia sauti yako, ungepambana na maadui zao mapema. Na kwa hivyo siku ya leo tunaomba katika jina la Yesu tukaweze kusikia kutoka kwako, tukaweze kusikia sauti yako Bwana. Siku ya leo tuko tayari kuisikia sauti yako Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Samehe dhambi na makosa yetu mfalme, tusamehe kila mahali ambapo ushawainena na tukakosa kusikia. Neema yako Bwana ndiyo hutufanya tuishi siku ya leo katika jina la Yesu. Tusaidie, ni kwa sababu wewe ni mwema. Tusaidie Bwana katika jina la Yesu. Tuelekeze, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Tuiuishe mfalme kwa sababu unatupenda katika jina la Yesu Kristo. Tumeelewa ya kwamba unajua pesa yetu iko wapi, unajua msaada wetu penye uko, una nguvu Baba yangu. Unapotangaza ya kwamba jambo fulani liko mahali fulani, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Ulipeana neno lako kwa Petro na wakavua samaki wengi. Ulipeana neno lako Baba yangu kwa Petro na akaweza kuvua samaki aliyekuwa na pesa. Ulifanya mambo makubwa Bwana. Ulipowaambia wanafunzi tuvuke ng'ambo, Bwana, hata kama dhoruba zilipanda, neno lako bado lilitimia katika jina la Yesu Kristo. Neno lako Bwana hutimia. Neno lako Yesu linatimia. Neno lako Bwana hutimia. Oh Baba yangu, neno lako hutimia. Wewe hulitimiza neno lako. Wewe hulifuatilia neno lako kulitimiza. Nasi mfalme hatuna budi kukusifu, ni kwa sababu umefanya mambo makubwa. Umetutendea Baba yangu. Unanena mfalme, uliyeumba kinywa cha kuongea wewe huongea. Nasi Baba tupatie utiifu na uaminifu mfalme, tukaliamini neno lako, nawe ukaweze kupigana na maadui zetu wote ambao wametukalia. Siku ya leo tumejua ya kwamba tunapoomba kutoka kwako Wewe ni mwema Mfalme kutupatia jawabu na kutupa suluhisho katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Oh, acha ukweli wako ukaingie mioyoni mwetu, na ili nasi tukafuate kila kitu ambacho kinafaa kufuatwa, nasi tukapate faida zetu katika biashara zetu.
Yes, Lord. Ndio Baba. Ndio Baba. Yes, Lord.
Baba yangu, tupatie suluhisho.
Ndio Baba.
Katika ndoa zetu tupatie suluhisho.
Yes, Lord.
Katika malezi yetu Mfalme tupatie suluhisho.
Ndio Baba.
Katika maongeo yetu tupatie suluhisho.
Ndio Yesu.
Katika kushindwa kwetu Mfalme tupatie suluhisho.
Saidie Baba.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Watoto wako wako mbele zako, wanaomba msaada wako Bwana, katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Ndio Baba. Kwa jina la Yesu Kristo.
Uko na msaada wao Bwana, uko na msaada wao.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Kile ambacho wanahitaji Baba yangu unajua kiko wapi, na utawaelekeza katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
Tuelekeze Bwana katika jina la Yesu.
Tuelekeze Baba. Kwa jina la Yesu Kristo.
Ulimwambia Kurusu Cyrus ya kwamba utamuelekeza hata katika utajiri ambao umefichika.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Na kwa hivyo Bwana, nasi tukiwa mbele zako tunajua na kufahamu ya kwamba kuna vitu nyingi ambazo zimefichika, utajiri ambao umefichika, ambao wewe peke yako ndio unayejua siri hizo.
Yes. Ndio Baba. Yes, Lord. Yes, Lord. Ndio Baba.
Bwana, tufunulie Mfalme, tupe sauti yako Mfalme, nasi tutaweza kuzitii tukisaidiwa na Roho wako Mtakatifu, maana yeye ndiye msaada wetu, hatuwezi bila yeye.
Ndio Baba. Ndio Baba. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Ndio Baba. Ndio Baba.
Tupake mafuta tena, nasi Mfalme sasa tukawe vyombo vyako vya kutumiwa na wewe, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.